Katika dunia inayobadilika kila siku, kuna nguzo nne zinazosimama imara: mazingira tunayalinda, usawa tunaujenga, ubunifu tunauanzisha na elimu tunairithisha. Hiki ni kipindi kinachounganisha mawazo, watu na vitendo kwa maendeleo ya kweli.
Nguzo nne.
Mtazamaji, bila shaka hujambo, na moja kwa moja ni kualike katika kipindi cha Nguzo Nne wiki hii, na katika kipindi cha Nguzo Nne wiki hii tunaangazia ubunifu wa mitindo na tumefunga safari na tutakuwa na mbunifu Irene kutoka hapa Dodoma. Tutazungumza naye vitu vingi kweli kweli kuhusiana na ubunifu. Mimi ni Mindi Joseph, nikwambie tu kwamba usibanduke, kanasi hadi tamati ya kipindi cha Nguzo Nne. Niko na Irene hapa, tunapiga stori kuhusiana na ubunifu. Bwana, unajua ubunifu, kuna mavazi mazuri kweli kweli yanaonekana, watu wanavaa wanapendeza. Nikasema sio kesi, ngoja nikazungumze na Irene kutokana na kazi zake nzuri ambazo ameendelea kuzifanya, lakini pia ukipita kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram utakutana na kazi ambazo anazifanya. Irene, karibu sana katika kipindi cha Nguzo Nne.
Asante.
Nikualike kwenye kipindi cha Nguzo Nne, na kwa kwanza tu tunaposema Irene ni nani katika tasnia ya ubunifu?
Okay. Irene ni mshonaji na mbunifu wa mavazi mbalimbali. Kwenye Irene anafanya nguo za kawaida ambazo ni casual, anafanya wedding dress. Yes, kwa tunafanya nguo tofauti tofauti, corporate dress pia, mtu akitaka kutoka kiofisi, tunafanya pia.
Na safari ya ubunifu ilianza lini?
Safari yangu mimi imeanza kitambo, lakini nadhani kwa muda huo tulikuwa bado hatujatambua.
Okay.
Nimeanza nikiwa mdogo, nikiwa darasa la 4 nilidesign nguo zile za kanga nabuni kwa kutumia pini na nini, nilimdesignia dadangu. Ikafika tena darasa la 6 nikawabunia tena marafiki zangu. Ikawa ni kama mchezo, mtu akiwa na kabirthday ananiita naenda nabuni nguo.
Okay.
Kwa naunganisha unganisha tu vikanga, mtu anapata vazi la kuvaa kwa muda mfupi hivyo. Kwa baadaye nilivyoingia chuo sasa nikaanza kuuza nguo za mitumba.
Okay.
Nikauza nguo, kaendelea baadaye nikaanza kuongeza vitu, nikaanza kuuza lipstick, mikoba, nini. Naenda kufuata sasa nguo na Kariakoo. Kwa ile kitu ikaendelea, ikaendelea. Mpaka baadaye nilipoamua sasa rasmi nataka nianze sasa kufungua tena biashara nyingine ya ubunifu sasa wa mavazi. Kwa 2022 tarehe 1 mwezi wa 4 ndo nilianza rasmi sasa kuwa na ofisi ambayo ilitambulika kama IRENE Stylish. Kwa sababu ilikuwa ni duka la nguo, lakini humo ndani nikawa naweka na nguo za kushona.
Na nani ambaye alikuvutia kwenye tasnia ya ubunifu?
Kwa kipindi hiko nilikuwa navutiwa sana na Vic James.
Okay. Na ndiye aliyekuvutia zaidi? Je, ulikuwa na ndoto ya kuwa mbunifu
Yes, ilikuwa ni kitu ambacho nakipenda.
toka ukiwa mdogo? Okay. Na pengine nini ambacho kinakupa hamasa zaidi?
Sasa hivi kinachonipa hamasa zaidi, nadhani ni wateja wanazidi kunitia nguvu, kwa sababu mtu nikimpa kitu kizuri akinirecommend kwa watu wengine inanipa nguvu kwamba kumbe ninaweza na ninaweza kusonga mbele. Lakini pia awards zinanitia nguvu sana. Ukipata tunzo na kufanya ujione okay, kumbe ninaweza, watu wananiona, watu wanaona nini nafanya. Kwa hiyo kadiri siku zinavyozidi kuendelea, unapata hamasa na unapigania sasa kile ambacho unacho, unaendelea kupambana nacho zaidi kwa sababu umeona watu wanakuamini.
Okay. Na kwenye kumbukumbu zako, kazi yako ya kwanza ilikuwa ni ipi?
Kazi yangu ya kwanza? Kazi yangu ya kwanza ilikuwa ni virusi dress na tops za vitenge. Hizo ndio zilikuwa nguo zangu za kwanza kabisa.
Na familia yako ilikupokeaje ulipochagua tasnia ya ubunifu?
Walifurahi. Mimi napenda kuvaa toka nikiwa mtoto, kwa nadhani kitu tu ambacho tu mamangu tu ananiambia ulikuwa unafanya hivi toka zamani.
Okay.
Kwa waliona tu ni sawa na wananisupport sana sana.
Nguzo nne.
Pengine ni changamoto gani mwanzo ambazo ulikutana nazo?
Okay, changamoto ambazo nilikutana nazo wakati naanza ilikuwa ni kupata mafundi. Mimi nilikuwa nina wazo kichwani, nina mashine, lakini mtu wa kufanya sasa ile kazi, mimi najua kudecorate, nilikuwa sifahamu kushona kabisa wakati naanza. Kwa nikawa nataka mafundi wa kunisaidia kushona, ilikuwa ni shida sana. Nikiongea before sijafungua, nikiwaambia watu wananiambia mafundi wapo, ila ukifungua mafundi hawapatikani. Kwa sababu ya kwanza Wanajua kabisa wewe ni mgeni kwenye game. Wanakuja kwako kufanya nini? Utawapa kazi ngapi? Kwa hiyo anajua kabisa atakaa hapo kwako, lakini atakuwa haingizi kipato ambacho yeye anakitaka. Kwa hiyo ni ngumu sana kupata mafundi ukiwa unaanza. Kwa hiyo nilipata shida kwa muda mrefu sana, nililipia nyumba almost miezi 9.
Okay. Haujapata mafundi.
Sina fundi. Sina fundi. Kwa hiyo nikapoteza kodi ya kwanza. Sikukata tamaa. Nikapoteza na tena kodi ya miezi 3 ndo nikapata fundi wa kwanza. Nikapata fundi alikuwa mlevi. Nikamtimua. Alikuwa anakuja kazini late sana. Yaani hivyo anakuja amelewa. Sasa unaongeaje na wateja umelewa? Kwa hiyo nikamtimua. Nikapata fundi mwingine, huyu kidogo akawa anaelekea. Lakini by the time niko naye nilikuwa mjamzito. Kwa hiyo ilipofika muda wa kujifungua, nahisi alijua hapa ndo hatuwezi tena. Bosi atotoboa. Kwa akapata tamaa ya kwenda kwenye ofisi nyingine, akaondoka kwangu bila kuniaga.
Okay.
Kwa mimi nimejifungua nimekaa kama siku 10, napigiwa simu kuna nguo za wateja ziko mule ndani. Natakiwa niende nikazitoe. Kwa hiyo nilienda hivyo nikiwa na siku 10 na mtoto wangu mchanga na mama. Ikabidi tuende ofisini tuvunje mlango, niingie, nitoe zile nguo za wateja niwapatie. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto yangu yani kubwa sana. Nijisikia vibaya, nilikata tamaa actually hiyo siku. Nimwambia mama, mimi biashara imenishinda naacha. Lakini yeye alikuwa ni wa kwanza kunitia moyo, aliniambia ili ni huwezi kuacha. Yaani utafanya, ni kitu unakipenda na utafanya. Na kweli nikajikuta naendelea, nikachukia hata yale mazingira kabisa. Nikasema sasa hivi nataka mafundi kutoka mbali, kwa hiyo inanibidi nitafute nyumba kubwa ili wakiwa wanakuja wao wanapata sehemu ya kufikia. Na ndipo nilipokuja sasa hapa.
Okay. Na pengine kipindi ambacho fundi aliondoka ulilazimika kufunga?
Hamna hata alikuwa anafahamu kama nimefunga. Yaani nikipigiwa simu napokea, naenda na kupima, ila sijui hata naishonaje hiyo nguo, yani sijui chochote.
Okay.
Ila orders naendelea kupokea.
Pengine unapopata wazo jipya la kazi, unaanzaje kulitekeleza?
Nikipata wazo jipya la kazi, mimi huwaga na implement kwenye matendo kabisa. Kama nimeona design mpya zimeingia na natamani na mpya niifanye, au na wazo kichwani natamani nilitekeleze, naanza tu kutafuta materials, nakaa na team, tunajadiliana, tunafanya kitu.
Na upatikanaji wa material upoje? Kwa mfano unakuta mteja anahitaji hiki kwenye upatikanaji wake.
Sio mgumu sana na pia ni mgumu. Ugumu unakujaje? Tuko mbali na Dar es Salaam. Dodoma materials bado. Yaani tuna changamoto sana ya materials Dodoma, sana sana sana. Kwa unakuta vitu vingi unakuwa huwezi kuvipata kwa wakati mpaka mtu either mtu aende Dar au uwe Dar tayari una watu ambao unawaamini utawaagiza kitu ambacho utakipata. Na yenyewe pia inatokea tunaweza tukaagiza kitu either rangi ikaja tofauti, ikapishana na kile unachokitaka, ukaagiza vitu yani vikawa tofauti. Kwa muda mwingi kama mimi nimejitengea tu ratiba kwamba nikusanye orders let's say za mwezi mmoja, miezi miwili, na inabidi tu niende Dar nikakusanye materials nije nazo. Kwa ni biashara ambayo pia inahitaji uwe na kikapito kidogo cha kuchukulia vitu Dar uwe navyo ndani.
Okay.
Yes.
Sawa, pengine nifahamu pia nini ambacho kinakupa hamasa zaidi kwenye tasnia ya ubunifu?
Mimi hamasa kubwa sana naitoa kwa wateja. Kwa nini kwa wateja? Kwa sababu wao ndio watu ambao akifurahi yeye maana yake najiona nimeweza. Akinirecommend kwa mtu mwingine maana yake kazi zangu zimependwa, ndio maana watu wanazidi kuja. Ingekuwa nimefanya kazi alafu nimeona haziwafikii watu wengi, maana yake ingenikatisha tamaa, ningeona kwamba kumbe bado. Lakini wateja wananitia nguvu. Mimi nimeanza nikiwa nashona tu viruzi dress. Na nikwambia kuna wateja nimetoka nao huko mpaka dakika hii ninao. Kutoka kule mpaka sasa hivi mtu anakuja anakuamini, anakuletea ndugu zake, unawashonea wedding dress. Kwa maana yake isingekuwa wao nisingeweza yani kufika kokote. Lakini pia familia yangu imekuwa ni watu ambao wananisihi sana, yani kwamba Irene unaweza, unaweza, unaweza. Yes, mume wangu ni mtu ambaye very supportive. Kwa kivyovyote vile, yani hata nikijifanya nataka kukata tamaa, kuna namna roho yangu inaniambia usimdisappoint yule mtu, anakuamini sana.
Kuna nguvu unaipata.
Yes, kuna nguvu yani napata kutoka kwake kwa sababu amekuwa akinitia moyo, lakini pia nimechagua kuwa ndo part ya maisha yangu. Kwa kuna vitu najua kabisa nikifeli hapa, nikisema niache, kuna maisha yangu hayatoenda, nina mtoto ananitegemea, nina familia as I said. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni lazima tu nijipambanie ili nifike, kwa sababu ndoto yangu bado ni kubwa sana. Yaani hapa ndo kwanza nimeanza.
Okay.
Yeah. Kwa natamani nifike sehemu. Sasa nikata tamaa leo, maana yake ile ndoto yangu nitaipoteza.
Tunafahamu sasa hivi teknolojia imekuwa sana. Ni vifaa gani ama teknolojia gani ambazo unatumia katika kazi yako ya ubunifu?
Okay, katika kazi yetu sisi tunatumia tu mashine, tumeachana zile za zamani za butterfly, tunatumia juki, lakini pia Kwenye kusearch labda mitindo na nini na nini, unatumia tu simu, unaelekezwa kila kitu unachokitaka.
Okay.
Yeah, kwa simu inatusaidia sana kwa sababu hata kama kuna nguo labda hujui kudesign wa fulani, ukiingia tu kwenye simu unapata majibu.
Tunaposema Irene, je, una pengine una mtindo maalum ambao unakuwa unakutambulisha?
Mtindo maalum naweza nikasema upo kwa Dodoma kwa sababu niliamua kuutanguliza huo kwanza.
Ndio.
Yaani huo ndo nimeuweka kwenye macho ya watu. Na kwa nini niliamua kufanya hivyo? Kwanza subiri nikujibu hiyo kwenye mtindo, afu ndo nikueleze zaidi. Mtindo ambao nimeamua nitambulishe zaidi ni nguo za sherehe. Na kwa nini niliamua kuchagua hivyo? By the time naanza, watu wengi walikuwa wanafanya nguo casual. Wengi sana. Nikagundua Dodoma pana gap kubwa sana la nguo za sherehe. Watu wengi wanatoka huku kwenda kushona Dar nguo za sherehe. Especially wedding dress, send off, kitchen party. Watu walikuwa hawashoni Dodoma kwa muda huo. Kwa nikasema sasa mimi ili niwape watu kitu ambacho wanaweza wakaniweka hata kwenye top 5 ya wale watu wakisema nguo za sherehe, basi na mimi niwemo kwenye hao watu. Acha mimi nije na hizi nguo. Kwa hata ukiangalia kwenye page yangu nimeposti sana nguo za sherehe kuliko nguo casual. Sio kwamba sishoni casual, nashona, lakini nataka watu wanitambue kwa ili ni yule zaidi, kwa sababu that my target.
Okay.
Yeah.
Na unahakikisha vipi nguo zako zinakuwa za kipekee sokoni?
Kujifunza kila siku, kuongeza ubunifu kila siku. Yaani kila siku unajifunza, unaongeza ubunifu, unatafuta kitu kipya. Soko linataka nini sasa hivi? Ni kukimbizana tu na soko yani. Linachotaka. Watu kila siku wanabadilika. Huwezi nguo ambayo imeshonwa miaka 4 nyuma ukashona leo. Kwa hiyo kila siku vitu vinabadilika. Kwa hiyo mimi ambacho najitahidi kufanya nikiona kuna mabadiliko, tunaanza tena, tunasaka materials, tunaanza kutekeleza kile ambacho sasa tunaona sasa hivi ndo kina hit, ili tuwape kitu kipya watu
Kuna wakati inatokea umepokea oda nyingi za nguo, pengine tuseme kazi moja inatumia muda gani kuweza kuikamilisha? Ikitokea umepata wateja watano, 10, 15, 20.
kwa wakati mmoja.
Yes.
Sasa inakuwa inategemea unazihitaji lini, kwa sababu kwa nguvu kazi ninayo, wafanyakazi wapo ambao wana uwezo wa kumudu hizo kazi, lakini wao wametaka kwa muda gani na wameleta kipindi gani. Kuna kipindi tunakuwa tight sana, kwa hatuwezi kupokea nguo nyingi kama ni za haraka, kwa sababu kuna ile mtu anakuletea nguo leo 15 anazitaka wiki ijayo, au anataka baada ya siku 3, kwa kitu hakiwezekani.
Okay. Okay.
Lakini ukileta nguo mapema, hata mkiwa 20 mtazipata, kwa sababu mmeleta mapema. At least hata mwezi mmoja nyuma inakuwa ni mnatupa na sisi nafasi ya kushona nguo kwa ufanisi zaidi. Hizo ni nguo casual, lakini kwenye nguo za sherehe napendaga sana mtu alete at least miezi 3 nyuma, kwa sababu anatakiwa afanye fitting mara 2 mpaka mara 3
Nguzo nne.
Na unapokeaje maoni hasi kutoka kwa wateja na jamii?
Mimi kiukweli, mtu akiniletea feedback ambayo yani ina shida, either nilikuwepo au sikuwepo ofisini, kwanza lazima nijue tatizo lilikuwa wapi. Mimi waga sikurupuki tu kureact, nataka nijue tatizo lilikuwa wapi. Ilikuwa kwa watendaji, nianze kwanza kudili na ofisi. Kulikuwa kuna nini na nini, nipate picha halisi ya ile changamoto ilikuwaje. Then nirudi sasa kudili na mteja. Ila waga ninajitahidi sana kupambana na wateja wangu. Waga nawatania, nawaambia usitoke nje ya huo mlango kama hujalizika. Make sure umeniambia kila kitu unachokitaka na umelizika na nguo yako.
Okay.
Lakini ni mtu ambaye huwaga nasemaga, kama sisi tu binadamu, Mungu ametuumba hatuliziki. Kuna watu hawajalizika. Anatamani masikio yaongezwe, pua ifanyweje. Ndivyo hivyo hivyo kwa binadamu wa kawaida, huwezi kumlizisha kila mtu. Unaweza kushona nguo nzuri sana, ukadesign vizuri mno, na bado mteja akawa sio satisfied. Au mteja yeye akalizika akatoka pale nje, shoga yake akamwambia yani pale hapajakata vizuri. Lakini mimi huwaga sizichukulii kwa ubaya. Huwaga tunachukulia ni namna ya kukua, na ambazo zinanijenga naendelea nazo, zinanijenga nazidi kuwa bora, kuboresha ofisi, kuboresha kazi zangu, kuboresha pia brand. Yes, lakini let's say imekuwa tu ni ya uongo. Kiukweli mimi huwaga haini affect chochote. Mimi ni mtu ambaye ninajievaluate mwenyewe kwamba kila mwezi naangalia nimetoa kazi ngapi, nimecertify wateja wangu kwa asilimia ngapi.
Okay.
Kama imefika asilimia 60 then mimi nimewin. Yaani huwaga mimi napenda kujijaji mwenyewe kabla mtu wa nje hajanijaji.
Pengine kwa hatua ambayo umepiga toka ulivyoanza hadi sasa ulipo, pengine tunaweza tukasema ubunifu na nafasi gani katika maendeleo ya jamii?
Ubunifu una nafasi kubwa sana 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 kwenye maendeleo ya jamii, kwa sababu ubunifu umetoa ajira. Naweza nikasema sasa hivi ukiangalia madesigner wengi ambao ni wakubwa kwenye ofisi zao Hawezi kuwa peke yake. Ana vijana wengine, ana vijana hadi 20. Ndio wafanyakazi tu hao, mtu ana wafanyakazi hata 20. Kumbuka wale wote maisha yao manake wanategemea pale. Kwa amegusa familia 20 ambazo nyingine hazifahamu kupitia wale wale, na wale pia kuna familia zao ambazo zinaguswa kutokana na kile kipato cha pale. Si ndio? Lakini pia kwa mfano kwa upande wangu mimi naweza nikasema nimeisaidia jamii sana. Kwa nini nasema hivyo? Mimi vijana wengi ambao niko nao hapa ofisini ni walikuwa vijana ambao hawana kazi, hawana ajira, lakini ni vijana ambao mimi na vijana hapa hadi wana degree na wamekuwa tu warembaji nguo na mtu ana degree.
Okay.
Kwa hiyo niliwachukua from the scratch wakiwa hawajui chochote. Tukawa train mpaka wamekuwa jinsi ambavyo wako leo. Wana uwezo wa kutengeneza nguo, yani wewe mwenyewe ukaiona ukasema this is wow. Kwa hiyo manake ningewaacha, inawezekana labda wangekuwa wezi sasa hivi. Yes. Labda wangekuwa mabinti wenye tabia chafu, lakini wako hapa wanafanya kazi na wanaingiza kipato. Kwa hiyo ninaamini hata familia zao zinapata kipato kupitia hapo. Kwa hiyo ubunifu una nafasi kubwa sana kwenye jamii, sana sana.
Okay. Na pengine soko la ubunifu Tanzania unalionaje?
Linakuwa mno mno mno.
Okay.
Linakuwa sana sana sana, yani sana. Kwa sababu miaka ya zamani nadhani tulikuwa hata hatujafika huko international, lakini ukiangalia sasa hivi we are international. Kuna designers wa Dar, they are doing great, na kuna watu wanatoa nguo kutoka nje. Yaani wanawapa oda, unaona mtu anatuma nje Marekani, unaona watu wanasafiri wanaenda kumvalisha mtu nguo Kenya, wapi. Kwa hiyo unaona kabisa soko limekuwa. Kwa hiyo naamini na sisi Dodoma ipo siku tutafika huko, japo yupo mwenzetu hapa Dodoma ambaye ameshawahi kumvalisha Miss akaenda kuvaa nje. Kwa hiyo ni kitu kizuri, unaona kabisa we are growing, kuna sehemu tunaenda.
Okay. Pengine unatamani pengine kupata oda kutoka nje.
Yes, natamani. Ni kitu ambacho natamani na naamini ipo siku nitafanya hivyo, yes.
Okay. Okay. Unashindanaje na wabunifu wengine?
Kushindana kwenye biashara ni kuhusu tu utoaji wa kazi. Kazi zikiwa nzuri, customer care ikiwa nzuri, ukiwapa watu kazi on time, wateja wengi wanapenda kupewa kazi on time.
Okay.
Lakini pia kuwatengenezea mazingira mazuri. Mteja ni mfalme kama tunavyosema, kuna namna anapenda awe treated, akae sehemu nzuri, yani kuna namna wanapenda kufanywa hivyo. Kwa hiyo tunashindana kwa hali hiyo. Toa kazi nzuri ambayo inaendana na huo wakati, maanake watu watakupokea, utakuwa umewapiga wale wengine. Kwa hiyo sisi tunajitahidi tu kutoa kazi nzuri kwenye ushindani wa kazi.
Mitandao ya kijamii imekusaidiaje katika kukuza kazi yako?
Mimi imenisaidia sana sana sana, yani sana, kwa sababu isingekuwa mitandao ya kijamii nadhani nisingejulikana, watu wasingenifahamu. Nadhani nisingeweza kupata tunzo kubwa. Lakini ukiangalia watu wengi ni wameniona tu kwenye mitandao, unashangaa nimekuwa nominated kwenye tunzo. Watu wamenijuaje? Sijawahi kumshonea, simfahamu hata mmiliki wa tuzo ni nani, lakini unashangaa unakuwa nominated na watu wanaenda kukupigia kura kupitia kwa mitandao na wanakupigia kura unashinda. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimenisaidia sana kupush biashara zangu, brand yangu kujulikana, kupata wateja, kutengeneza trust ya wateja pia inasaidia sana. Ukiwa unaposti kazi kila siku, watu wanajua okay, kuna kazi unafanya na watu wanakuja.
Wateja wapya unawapata wapi?
Wateja wapi? Mitandaoni. Mimi napata wateja wengi sana mitandaoni. Ukiachana na wale ambao wanakuwa recommended na mtu, wengi sana nawapata mitandaoni.
Okay. Pengine ni somo gani ambalo umejifunza pia katika safari yako?
Somo nilojifunza kubwa kwenye safari yangu, kwanza usijikatie tamaa. Yes, usijikatie tamaa kwenye ndoto zako. Changamoto ziko nyingi, lakini usijione kwamba huwezi. Lakini pia upende kupambana na jana yako. Usipambane na mtu mwingine, kwa sababu safari yako sio safari ya mtu mwingine, hatua zako sio hatua za mtu mwingine, historia yako sio historia ya mtu mwingine. Kila mtu ana story yake, kila mtu ana mbio zake. Yes, kwa nimejifunza kwamba kujitathmini mwenyewe ni nzuri zaidi kuliko kuachia watu wa kujaji nini unafanya.
Okay.
Yes, kwa mimi ni mtu ambaye iko ni kitu nimejifunza, kwa sababu mimi kila siku napenda kujiangalia Irene wa jana alikuwaje na wa leo yukoje. Kama wa jana alikuwa hawezi kufanya hiki, leo ameweza, maana yake nimepiga hatua, so ninajicongratulate mwenyewe. Like Irene, we did it. Tuendelee kazi.
Nguzo nne.
Pengine kuna kazi ambayo unaiona kama mafanikio makubwa kwako umewahi kuifanya?
Kazi. Okay, kazi ambayo nilifanya na ikanisaidia sana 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 ilikuwa ni kumshonea Love Jua Kali.
Ilikuwa ni kazi ambayo nilimshonea kwenye Kitchen Party Gala. Watu wengi sana walishtuka kwa sababu watu walikuwa wanaona Love akishonewa hapendezi. Kwa mimi nilivyomshonea, I say pale pale, yani DM zilianza sasa kumiminika kwamba kama Love ameweza kushonewa vile, basi hata mimi mwenye mwili huu sasa naweza pia kushonewa. Kwa hiyo ikaanza kutengeneza trust kwa watu na wateja wakaanza kumiminika, kama unavyojua yeye ni mtu ambaye ni maarufu.
Okay.
Kwa hiyo ikanisaidia pia kupush kazi zangu sana sana sana. Kwa hiyo ni moja ya kazi ambayo siku zote ninaivalue, ninaithamini kwa sababu ilinitoa sehemu kunipeleka sehemu nyingine.
Unapanga kupanua wigo wa kazi yako?
Yes. Nitafanya hivyo, nitafanya hivyo, na ndio maana kuna vitu vingi ambavyo vinakuja hapa mbeleni tunavifanya kwa sababu hiyo.
Okay. Pengine una mpango wa kuwafundisha ama kufundisha au kulea wabunifu wengine?
Okay, kwenye kufundisha, currently sijajipanga kuhusu kufundisha, lakini natamani niinue wabunifu wengine wadogo.
Ndio.
Hiko ni kitu ambacho ninatamani. Kuhusu kuwafundisha, labda tu wafanyakazi wangu ambao nakuwa nimepata wachache wachache, mara nyingi waga tunatafuta trainer, anakuja anatutrain hivyo. Lakini kwamba niandae lile darasa la kufundisha, so far bado sijafikiria.
Vijana ambao wanatamani kuingia kwenye tasnia ya ubunifu, unawashauri waanzie wapi au wafanye nini?
Anzia hapo ulipo, kitu cha kwanza, anzia hapo ulipo, ipambanie ndoto yako, usikate tamaa. Shona, vaa wewe, post. Shona, vaa wewe, post. Mimi ndo nilichokuwa nafanya.
Okay.
Unavaa, unapost, watu wanaanza kuona kumbe unaweza. The more unavyo post, the more watu wanaziona kazi zako. Kwa hiyo usikate tamaa, wasiponunua leo watanunua kesho, wasipokuja leo watakuja kesho. Kwa hiyo tuanzie pale pale, yani unaanza hivyo slow slow. Umeanza leo umeshona kanga, kesho sijui kitambaa cha kawaida, unaanza kuchukua lesi, unakuwa unakuwa unakuwa, mwisho unaanza kuwa sasa designer mkubwa na una uwezo wa kushona manguo magumu magumu.
Ni maadili gani ya kuzingatia kwenye tasnia ya ubunifu?
Okay, kitu ambacho cha kuzingatia kwanza, usipoe kwenye kazi. Hiki ni kitu ambacho nimenotice kwamba usipotoa kazi wateja wanakuona kama umeishiwa fulani hivi. Lakini pia kama unavyojua social media inategemea sana unavyojipost. Kwa hiyo the more unaposti kazi zako ndo watu wanajua kwamba zipo.
Okay.
Kwa hiyo leo ukishona design hii au umedesign kitu kiko hivi, baada ya miezi kadhaa unatoa kitu kipya. Kile kinafanya watu wajue umejiandaa tena upya, una vitu tena vipya, kwa watu wanaendelea kuja. Lakini pia kusikiliza wateja na kuwashauri vizuri, kwa sababu wateja wengi tunapata wanakuwa wanakuja let's say ana picha kichwani mwake kwamba nguo yangu nataka iwe hivi, au kamuona star fulani amevaa bila kujua yeye umbo lake na huyo mtu hawaendani. Kwa hiyo kuna namna nzuri ya kuongea naye, umshawishi, umtoe kule aje huku sasa ambapo unataka kumshape kwamba bwana, hii ndio itakupendeza, ile design haitokupendeza. Kwa hiyo tunatakiwa tuongee nao vizuri, lakini pia ku make sure kwamba mteja analizika na kazi zake ili yeye awe balozi kwa wengine. Yeye akilizika manake na wengine pia watakuja. Lakini pia kuinvest kwenye matangazo ni kitu kizuri sana. Sasa hivi biashara zote zinategemea matangazo. Either umechukua content creators, umefanya nini, yani chochote, unapost kazi, una sponsor Instagram, wapi, ili kazi zako zipate kwenda, uendelee kupata wateja. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwenye kila unachokifanya, labda tu nirahisishe kwa kusema hamna hela inayokuja bila kutoa hela. So make sure kwamba unatoa hela kwenye matangazo ili upate hela.
Pengine kwa Tanzania unatamani kumvalisha mtu gani maarufu?
Okay, Tanzania, kwanza natamani sana siku moja nije kumvalisha mama yetu Rais Samia. Natamani sana siku moja niweze kumvalisha. Lakini kwenye upande wa wanamuziki natamani kumvalisha Nandy au Zuchu. Mtu mwingine ambaye natamani sana kumvalisha Hamisa Mobetto.
Okay. Sasa pengine kwa kuhitimisha tu, ni ndoto gani kubwa ambayo bado hujaitimiza na unatamani kuitimiza?
Okay, moja ya ndoto yangu kubwa ni IRENE DESIGN kwa international, ambacho ni bado sijakitimiza kabisa, kwa sababu bado sijaanza kufanya kazi international.
Okay.
Kwa hiyo ni moja ya ndoto zangu ambayo nasema siku moja natamani na mimi niwe international, nianze kufanya kazi za nje. Nje watambue kwamba kuna mtu Dodoma yupo anaitwa IRENE DESIGN.
Na ujumbe wako wa mwisho pia kwa watazamaji unawaambia nini?
Okay, kwa watazamaji nawakaribisha sana IRENE DESIGN. Mje, tuna kazi nzuri, tunatoa kazi kwa wakati zilizo bora, lakini pia tuna customer care nzuri sana.
Kwa hiyo ninaamini mkija kwetu mtaenjoy.
Kwenye Nguzo Nne wiki hii.
Mmoja kati ya watu ambao wamenisana mpaka kufika hapa ni bosi wangu anaitwa Meku.
Ni picha ipi ambayo ilikuchukua muda mrefu sana kuitengeneza?
Kwa ni ya Tomu na Jeli. Ilinitumia kama siku 3. Na ninapolia wewe wanipa faraja,
Hiki kipaji unakitumiaje?
tala nawe.
Ni kila Jumamosi saa 2 kamili usiku na marudio ni Jumatano saa 9 kamili alasiri hapa hapa
Sky TV.
Mtazamaji, tupate wasaa pia wa kuzungumza na Jacqueline Charles ambaye yeye ni meneja lakini pia ni msimamizi wa mitandao ya kijamii kutoka kwenye hii hii kampuni ya ubunifu ya IRENE Design. Pengine tuzungumze naye pia kuhusiana na mitandao ya kijamii, ni kwa namna gani inachangia pia katika kukuza ubunifu. Jacqueline, habari ya kwako?
Safi kabisa, niko vizuri.
Uko poa? Sawa, moja kwa moja tuanze kwa kuzungumzia kuhusiana na mitandao ya kijamii. Nimetoka kuzungumza na Irene hapa vitu vingi kuhusiana na safari yake ya ubunifu. Mitandao ya kijamii inachangiaje pia katika kukuza hii tasnia ya ubunifu?
Kwa kutumia mitandao ya kijamii sisi kama IRENE Designs tumeweza imeweza kutusaidia kufika somewhere, kwa sababu kuna kama Irene alivyozungumza kwamba kuna tuzo alipata ni Swahili Fashion Week mwaka jana kama designer ambaye anawakilisha mkoa wa Dodoma. Hatukuwa tunafahamu kama tupo kwenye hizo tuzo, lakini ni kupitia sisi kuposti kazi zetu na kuzifanya watu waweze kuziona. Na mara nyingi waga tunaweza kumshauri pia hata mteja akija hapa kwamba bwana, unampiga picha, sisi sio tunakushonea nguo nzuri alafu kumbe wewe hata mpiga picha huwezi kupata kumbukumbu, which sisi tunaitamani hiyo kumbukumbu, ili hata mtu mwingine akija tunaweza tukamshauri kwamba kuna hii hapa picha, hebu tazama hii nguo inaweza ikakupendeza katika siku yako. Kwa hiyo mitandao imetusaidia sana, tumeweza kufikia watu wengi na hata sasa hivi tunapata DMs nyingi sana. Ni kwenye hii mitandao nadhani hata nyinyi ndio mmeona kwamba kuna jambo linatokea. Kwa hiyo umeona ni namna gani ambavyo mitandao imeweza kusaidia watu kuconnect, watu kuonana, watu kuona ni namna gani ambavyo wanakuwa wanafanya kazi. Kwa hiyo kupitia mitandao tumeweza kufahamiana, kupitia mitandao tumepata wateja, kupitia mitandao tumepata hata sponsors pia ambao yani unajua ukimpelekea sponsor kitu chako atakwambia hebu nione kazi zako unafanyaje. Kwa hiyo kama page, yani unaweza ukawa na followers hata 100,000 lakini page yako ina posti 2, inakuwa haina maana. Kwa hiyo mitandao inasaidia sana katika kukuza brand ya mtu au kukukuza wewe mwenyewe binafsi. Kwa hiyo sisi binafsi mitandao imetusaidia sana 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 sana.
Maoni ambayo yanatolewa kwenye mitandao ya kijamii huwa mnayapokeaje?
Obviously toka mimi nimeanza kufanya kazi na Irene kwenye mitandao sijaona feedback mbaya sana ambayo labda watu wanaweza wakatupatia, kwa sababu hata ukiangalia picha zetu au video zetu sana sana lazima tuzingatie ubora, lazima tuzingatie quality. Sisi unaweza ukawa umeenda kufanya harusi yako huko labda Mbeya au Arusha, sisi tumekushonea, alafu ukatuletea picha au video ambayo haina quality. Kiukweli kwanza sisi hatuwezi kuipost, kwa sababu wewe unaweza ukaona ni nzuri, lakini sisi tuna wateja ambao wanatutazama, lakini pia tuna watu ambao wanatufuatilia. Kwa hiyo wewe unaweza ukaona nzuri, lakini sisi tukaona mbaya. Hatuwezi kukwambia direct hichi kibaya hichi hatukipost. No, tutakuelewesha tu na kukuelekeza kwamba bwana, hapa kuna kitu kimemiss, tulitamani iwe hivi na hivi na hivi na hivi. Sisi hatuwezi kukiweka kitu kibaya, kwa sababu mtu mwingine kabla ya kushona akisikia kuna mtu anaitwa IRENE Design ataingia Instagram, ataangalia mishono. Kwa sasa akikuta kitu kibaya pale, sidhani kama ataturudia tena, lazima ataenda kwa mtu mwingine. Kwa hiyo hatuwezi kufanya mistake ya kuweka labda kitu kibaya au kuweka kitu ambacho hakiwezi kumvutia mtu. Kwa hiyo sisi hata kama kuna feedback mbaya, waga tunazipokea kama changamoto ili kuweza kujibadilisha sisi binafsi. Kwa hiyo kama kuna changamoto mbaya tutamwambia Irene, Irene atawaambia mafundi, bwana, kuna sehemu tulikosea, kuna sehemu tulifanya hivi na hivi, hebu tujirekebishe next time tuje kivingine. Kwa hiyo sisi changamoto tunazipokea, negative comments tunazipokea na tunazifanyia kazi.
Okay.
Yes.
Pengine kwenye mitandao ya kijamii kazi watu wengi wanaposti.
Exactly.
Ikitokea kazi yenu mmeiposti, mtu akakopi akatengeneza vile vile, mnafanyaje?
Sisi tunafurahi kwa sababu tunakuwa tumeonyesha njia. Unajua wanasema kwamba yani kibongo bongo, hata ikitokea kwamba msanii ameimba wimbo, utakuta kuna watu watatafuta, watasema hii nyimbo sijui beat ya mtu fulani, Wata mix pale kwamba unaona ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, which ni kitu kizuri. Yeye alifanyaga hivyo, huyu amekuja labda amemodify na kitu kimekuwa kizuri, watu wamekipenda. Kwa hiyo sisi ikitokea tumefanya kazi tukaiweka na mtu akakopi kama vile ambavyo sisi tumefanya, sisi tunafurahi kwa sababu inaonyesha kabisa kwamba hii nguo origin yake ni Irene Design, which inamfanya yeye aizidi kujulikana. Kwa hiyo mpaka amepata nafasi ya kuingia kwenye Instagram au ameona WhatsApp status au ameona TikTok kule, ina maana ni kwamba ni mtu ambaye anatufuatilia. Which sasa hapo tunaingia pia kwenye mitandao ya kijamii kwamba inatusaidia sisi kupromote kazi zetu, watu wengine wanaona na mtu ataiga, atafanya naye kwa uwezo wake.
Pengine una kipi cha kuwashauri ambao wanatumia mitandao ya kijamii katika kukuza tasnia ya ubunifu?
Honestly speaking, watu watumie digital platforms katika kubrand kazi zao. Ni kitu ambacho kinasaidia sana sana sana. Unaweza usiwe na pesa ya kufanya promotion. Mimi naweza nikawa designer lakini sina pesa kuja kuwalipa nyinyi Sky TV kwamba nirushieni matangazo yangu. Lakini kupitia Instagram page yangu, kupitia TikTok, kupitia WhatsApp status naweza kupromote biashara yangu na ikafikia watu. Kwa sababu wewe kama designer, wewe kama mbunifu unapata wateja zaidi labda ya 10 au 15. Wale ni watu wengi sana. Ukipost kazi yako kwenye WhatsApp pale, yule ataona, ata screenshot, atakaa nayo. Mtu kashika simu yake kaona, hii ilikuwaje? Nani huyu anashona hivi? Mtu fulani atakuunganisha, umeona? Kwa hiyo watu watumie mitandao ya kijamii. Irene alisema kwamba kuna designers hapa Dodoma tulikuwa tunawafikia lakini hawana page kabisa. Unakuta designer hana hata logo. Inabidi sasa sisi pia tutoe elimu. Kwa hiyo unaona ni namna gani hii platform inaenda kusaidia wabunifu kupata elimu na kujua ni namna gani wanaweza kuzifanya biashara zao zikakua. Kwa hiyo mitandao ya kijamii ni muhimu muhimu sana sana sana. Inaweza kukufanya wewe ukatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa kuposti tu picha ambayo wewe umefanya hiyo, umeitengeneza hiyo gauni au umeshona hiyo suti, ukaposti tu pale, inaweza kwenda kubadilisha maisha yako.
Mtazamaji, ndio tunahitimisha kwa namna hiyo kipindi cha Nguzo Nne, na tulikuwa na mbunifu wa mavazi Irene kutoka hapa Dodoma. Tumezungumza naye vitu vingi kweli kweli kuhusiana na safari yake ya ubunifu, lakini pia ndoto yake kubwa anavyotamani pia kuwavalisha watu maarufu, lakini pia kazi zake kuonekana nje ya Tanzania. Nikwambia asante kwa kuichagua na kuitazama Sky TV. Mimi ni Mendi Joseph, endelea kutazama vipindi vyetu.
Katika dunia inayobadilika kila siku, kuna nguzo nne zinazosimama imara. Mazingira tunayalinda, usawa tunaujenga, ubunifu tunauanzisha na elimu tunairithisha. Hiki ni kipindi kinachounganisha mawazo, watu na vitendo kwa maendeleo ya kweli.
Nguzo nne.